Wapendwa wa familia ya Mungu, moja ya jambo ambalo nalikumbuka vizuri sana ambalo lilitokea nilipokuwa shule ya msingi ni kopo. Kopo. Mwalimu wa sayansi alikuja na kopo ambalo lilikuwa na tundu dogo kwa juu, halafu akaja na stove. Stove, mnajua stove, jiko lenye moto. Akachukua lile kopo akaweka juu ya moto. Halafu ghafla nikaona lile kopo limejirudia hivyo. Kap. Ha! Nikasema huyu mwalimu vipi? Baadaye akatueleza maana yake. Akasema tunapokuwa tumekunywa kilicho ndani ya kopo au tumeshamimina lile kopo, tunalitazama kwa macho tunaona ni tupu, lakini akatuambia si tupu. Nature, maumbile hayaruhusu utupu kabisa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hewa inaingia ndani ya lile kopo, na unapoliweka moto kwa chini, ile hewa iliyokuwa ndani ya kopo inapata joto, inatoka kwa kutumia kale kashimo kale. Sasa ile hewa inapotoka kule ndani kuna baki utupu. Sasa hapo maumbile yakubali. Ndio maana hewa iliyo nje inataka ingie ndani ya kopo, lakini kwa sababu haina akili ya kupanda ingie kwa ndani, inasukuma mbavu huku na huku, linabonyea. Ndivyo ilivyo kwetu saa hii mahali hapa. Tunajisikia uchungu kwa sababu ya utupu ulioachwa na mpendwa wetu. Ni mtu ambaye tulimfahamu, ni mtu ambaye tumefanya kazi naye, ni mtu ambaye tulimpenda. Sasa kwa sababu hayupo tena, ule utupu aliouacha ndio unaotusumbua, na ndio maana tunajisikia vibaya. Lakini pamoja na ubaya tunaojisikia na uchungu tunaojisikia, katika somo tulilosikia sasa hivi tunapata faraja. Tunakutana na huyu mheshimiwa aliyekuwa anaitwa Nicodemus, Myahudi huyu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Sasa siku moja amekuja kwa Yesu, ndio tumesikia katika Injili. Anamwambia Yesu, wewe unayofanya yanaonekana ni ya mtu wa Mungu. Na Yesu anamjibu, anamwambia lazima kuzaliwa mara ya pili ili uweze kuwa kama mimi, uweze kuwa mtu wa Mungu kama mimi. Hilo wazo la kuzaliwa mara ya pili linamsumbua sumbua Nicodemus. Lakini Yesu analifafanua, anamwambia ni katika kubatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu unakuwa mwana wa Mungu, na hivyo unaanza safari ya kuelekea kwa Mwenyezi. Ndugu zangu, mwenzetu huyu alipobatizwa alianza ile safari ya kwanza ya kuelekea kwa Mwenyezi, hatua ya kwanza ya kuelekea kwa Mwenyezi. Lakini kule kubatizwa peke yake hakutoshi tu kukufanya uweze kufika kwa Mwenyezi. Hapo katikati kuna mambo ya kufanya. Lazima kuishi roho ya Kristo, roho ya Kristo mfufuka. Na ndilo tulilolipata katika somo la kwanza. Hawa mitume hawa wanaanza kuhubiri, wanakamatwa na wazee, wanaonywa, wanaambiwa msianze kuhubiri, acha kuongea mambo ya Yesu. Wao waliporudi nyumbani walichofanya ni kukaa chini na kusali. Sehemu kubwa ya somo la kwanza ilikuwa ni sala. Wanamwomba Mungu awape roho waweze kunena na kutenda kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi, waweze kuendeleza ile roho ambayo Yesu alishawavuvia. Lakini wapendwa, hii safari ambayo nimesema inaanza hatua ya kwanza kwa ubatizo na ambayo lazima tuilishe katika maisha yetu, Tunapokuwa tunaishi, hatima yake au hatua ya mwisho inakuwa ni kifo, ambacho ni mlango wa kuingia kwenye huo utukufu ambao tulianza wakati wa ubatizo. Ukisoma Ezekieli 37 mstari wa 12, anasema toka kaburini maisha mapya yanaanza. Yaani unakufa unazikwa, lakini toka kaburini maisha mapya yanaanza, ndio unaingia kwenye ufufuko, unaingia kwenye maisha yale ambayo tumeyatamani na ambayo tunashughulikia kila siku. Soma Paulo 8:11. Anasemaje Paulo anapoandikia Warumi 8:11? Anasema Mungu aliyemfufua Kristo atatufufua na sisi. Na kama nilivyosema mwanzo wa misa kwamba ufufuko ni tunda. Tunda ambalo Mungu anatupa la kutuhakikishia kwamba na sisi tutapata ufufuko wa milele. Na John basi anamalizia Injili ya Yohane 11:25 anasema japo tutakufa tutaishi. Wapendwa ndugu zetu, ndugu yetu Askofu Maluma hatunaye tena. Lakini kwa sababu alibatizwa katika Kristo, Kristo mfufuka, na kwa ahadi zote tulizopewa na Mungu, na kwa kuwa alijitahidi kuishi Ukristo wake vizuri, sote tuna matumaini makubwa kwamba Mwenyezi atampokea kwake. Na ndio maana mwanzoni nikaomba, pamoja na matumaini hayo, nia yetu iwe kumwombea kweli kweli aweze kuingia kwa Mungu. Kwa nafasi hii tunasema asante kwako Baba Mungu kwa kumwomba Baba Maluma, kwa kumleta duniani, kwa kumpa vipaji vingi sana. Lakini pamoja na Baba Mungu tunamwambia Baba Maluma asante sana Baba Askofu, kwa kuwa ulitumia nguvu zako Baba, ulitumia akili yako, ulitumia muda wako Baba Maluma kwa ajili ya kumhudumia Mungu na mwanadamu. Uliwapenda sana wana Njombe na Watanzania wote kwa jumla. Asante Baba. Hapa TEC umefanya makubwa. Ulikuwa katika idara ya uchumi na ulitoa ushauri mzuri sana Baba Maluma. Tunakushukuru. Kule Njombe Baba ulianzisha miradi mingi. Miradi ya maji, umeme, mashamba ya chai, mashamba ya miti, shule, sijui afya, kila mahali. Na hata ulipopata kifo chako ulikuwa umetokea shambani kule Morogoro, kwenye shamba la miwa. Umefanya hivyo kwa sababu ulipenda kuboresha maisha ya watu wako Baba Maluma. Ulikuwa kweli mtu jasiri, mtu aliyethubutu sana, mtu aliyethubutu kuchukua riski, tena riski kubwa kweli ambazo hata wengine hawathubutu. Baba Maluma na kulinganisha na baba na hayati Dr. Magufuli, ndiye alikuwa mtu jasiri na aliyethubutu kufanya makubwa hivyo. Asante kwa yote. Tunakuombea wewe na tunaendelea kumwombea Dr. Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, mkakutane mbinguni na baadaye muweze kutuombea na sisi. Kwa hiyo leo tunawaombeni mfike mapema. Lakini roho hiyo uliyoonyesha Baba Maluma ya kusaidia watu waendelee kimwili kwa kuwa uliwapenda, tuliiona vile vile katika masuala ya kiroho. Nimeanza na ya kimwili kwa sababu yanaonekana haraka zaidi, lakini ya kiroho ulifanya sana tena sana. Uliendeleza maisha ya sala yako na watu wako. Ulikuwa hodari katika kutoa sakramenti mbalimbali. Ulihimiza watu wamwishi Kristo. Na katika hilo hukufungwa au hukuogopa kuwa politically correct. Naposema politically correct au kufanya mambo kufuatana na watu wengi wanavyopenda, ndio maana kuwa politically correct. Namkumbuka mwanafalsafa mmoja alikuwa anaitwa Kierkegaard. Mapadi mnamfahamu na mashemasi. Huyu Kierkegaard, wakati askofu wake amefariki, yeye alikuwa Mluteri pale Ujerumani.
Aliandika akasema, leo amekufa mtu ambaye hakuishi Ukristo wake sawa sawa. Anaandika kuhusu askofu wake Kierkegaard huyu. Na walipomuuliza, wewe Kierkegaard unaandika mambo gani hayo? Akasema yes, huyu askofu huyu alikuwa kila saa anataka kuwa politically correct. Yaani daima alisikiliza wengi wanataka nini ndio atende. Hiyo haikuwa Baba Maluma hata mara moja. Na nakumbuka siku moja alinipigia simu tukawa tunaongea, alikuwa anapendaga sana kunipigia simu Baba Maluma. Na siku hiyo alikuwa anaongea kuhusu hili kundi la watu ambao wanaongea kuhusu kuondoa laana katika familia. Basi tukazungumza zungumza, lakini niliona msimamo wake. Alisema categorically kwamba mambo hayaendi. Kuna watu ambao wanahubiri hubiri, labda kati yenu mmewasikia au sijui na nyinyi pamoja na hao, kwamba kuna watu wanaambiwa wewe katika familia yako kuna matatizo kwa sababu babu yako alifanya dhambi huko nyuma. Sasa jamaa, maandiko mbona yako wazi sana kwamba babu hawezi kula zabibu mbichi, meno ya mtoto ndio yaumie. Maandiko ni wazi, lakini kuna watu bado wanafundisha hilo, na baadhi ya wachungaji bado naona kama tunaingia ingia huko baadhi yetu. Lakini kwa hiyo niwaombe wale mapadri ambao mnaanza kuguswa guswa kwa namna hiyo, naomba msio politically correct. Mnaogopa watu wanasema kama wengi wanasema na sisi tuingie huko. No! Lazima kubaki katika msimamo. Mama kanisa anafundisha nini? Injili inasemaje? Maandiko matakatifu yanasemaje? That's where we stand. Kwenda kwa mambo kwa sababu ya kuwa politically correct si sawa. Na Baba Maluma ameshika bendera katika hilo. Kwa nafasi hii namkumbuka pia Martin Luther. Martin Luther kabla hajafa aliandika kwenye notebook yake kwamba ikiwa anamwandikia mtu fulani, anamwambia ikiwa utabahatika kuwepo kwenye maziko yangu, usipoteze muda kuambia watu, oh, Martin alikuwa na degrees, Martin amefanya mambo makubwa, Martin amewajengea watu sijui nini, Martin ametoa huduma gani. No. Waambie kwamba Martin alitoa maisha yake kwenu ninyi kwa sababu aliwapenda. Alisema hiyo inatosha. Mengine yote achana nayo. Na sisi tunapompongeza ndugu yetu kwa mambo mengi aliyofanya, lakini mwisho wa siku naomba tubaki na sentence hiyo kwamba baba huyu alifanya yote aliyofanya kwa sababu alimpenda Mungu na sisi wanadamu. Amri ya upendo aliitekeleza katika digrii yake nzuri sana. Nianze kumaliza maliza kwa kuwapeni story ya rabi moja, mwalimu mmoja wa Kiyahudi ambaye alitoka nyumbani akaenda hekaluni kuhudumia. Akiwa hekaluni nyumbani akamwacha mtoto wake mmoja tu wa kiume, alikuwa na mtoto mmoja tu na mke wake. Sasa huku nyuma yule mtoto akaugua ghafla, inaonekana alipata ugonjwa wa moyo kama ndugu yangu Askofu Maluma, akaaga dunia. Mama kwanza akahangaika pale, lakini baadaye akachukua mwili wa yule mtoto akaupeleka chumbani kwake, akaulaza juu ya kitanda, akaufunika vizuri sana. Halafu akatulia, akapika. Mume wake aliporudi kazini akamkaribisha vizuri tu, hakusema lolote, akampa chakula, mume wake akala vizuri. Alafu yote yalipokuwa yamekaa vizuri, akamwambia mume wangu. Bwana akajibu, naam bibi yangu. Akamwambia nina shida. Akamuuliza shida gani mama? Akamwambia siku moja, siku za nyuma huko, alikuja mtu mmoja hapa akanipa kitu cha thamani sana nikitunze. Sasa yule jamaa amekuja leo asubuhi anataka nimrudishie kile kitu cha thamani alichonipa. Mume wangu unanishaurije? Mume wake akasema, mama, hii ugumu wapi? Si mali ya mtu alikupa. Sasa unataka kung'ang'ania tu? Mwache achukue mali yake. Kwani ya kwako mama? Yule baba akamwambia asante mume wangu. Akamshika mkono. Twende mume wangu nikakuonyeshe hicho kitu cha thamani nilichopewa. Akaenda naye mpaka kitandani akafungua shiti. Tak!
Baba alishtuka, ameona mtoto wake amelala pale amekufa, akaanza kulia. Mama akamgeukia, sasa unalia nini mume wangu? Mbona uliniambia pale sebuleni kwamba mtu akikupa mali yake akija kuchukua umpe tu, usihangaike, usipige kelele. Ndipo bwana yule akakaa akatafakari, akasema, kweli mke wangu, maneno ya Ayubu yanakuja kichwani mwangu. Bwana alitupa huyu mtoto, ameamua kumchukua, jina lake litukuzwe. Wapendwa, Mwenyezi Mungu alitupa Baba Maluma zawadi kubwa sana, ameamua kumchukua, jina lake. Sasa na sisi je? Mimi ni Mkapuchini Na kuna nyumba yetu kule Italia. Napendaga sana nikienda kule Italia, napendaga kwenda kwenye hiyo nyumba. Nyumba moja ni friary wanakokaa ndugu, lakini kuna chumba kimoja pembeni kidogo kama mita 4 kwa mita 4 hivi, kiko dum, kiko mviringo hivi. Lakini unapoingia kwenye chumba hicho, kama una roho utatoka haraka. Chumba chenyewe unajua kikoje? Kwenye ceiling ni mafuvu tupu ya watu, mafuvu tu yote hivyo, yani anakukodolea hivyo hivyo ile, yani bila macho. Halafu kwenye ukuta kule, unapoanza kule juu kule, unakutana na nini? Na mifupa hii ya mikono imetandikwa chumba chote. Chini yake kidogo mbavu, mbavu tu yote hivyo za watu. Makapuchini walikufa zamani. Na chini kule ni mifupa hii ya miguu hivyo, na wengine na vidole hivyo. Sasa wameandika pale sasa pale juu kabisa. Mifupa inakuambia wewe unayeingia, tulivyo sisi mifupa tulivyo sisi, siku moja na wewe utakuwa. Kwa sababu ulivyo, mbona na sisi tulikuwa. Tujiandae, siku ya mwisho ikija tukae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.